Naitwa Mohamed Ali Rajabu, Mheshimiwa diwani wa kata ya Magaoni. Kwanza niwakaribishe kata ya Magaoni, lakini pia niwakaribishe katika ofisi yetu ya kata ya Magaoni, na pia niwashukuru kwa kunitembelea na kupata taarifa ya maendeleo ya kata ya Magaoni. Kwenye upande wa mazingira TARURA no, wa TASAF walikuwa na mpango wa kupanda ile miradi ya kujiongezea kipato. Kwa hiyo barabara yetu hapo hii umeona imepandwa miti na sehemu nyingine imepandwa miti, lakini pia licha ya kupanda miti tunatakiwa kufanyiwa usafi. Kwa hiyo nitoe wito kwa wakazi wa Magaoni, usafi wetu sisi ni wetu sisi. Usafi wa nyumbani kwako unaanza na wewe mwenyewe. Na kuna siku ile ya Msalagambo lazima wananchi waijue hiyo siku ipo, na bado siku hiyo watu wanatakiwa watoke na wakafanye, na asiyetoka atachukuliwa hatua za kisheria. Kwa hiyo niwashauri sasa hapo wataalamu, watendaji wangu wa kata na watendaji wangu wa watendaji wa mitaa, siku ya Msalagambo ikifika na wao wajitokeze kwenye maeneo kwenda kusimamia hiyo issue ya usafi wa mazingira ili kuhakikisha kabisa mtaa unakuwa safi. Tunajua kuna changamoto, lakini lazima tunajua tuna maeneo mengine ya mabwawa ambayo kimsingi yanatakiwa kutokuwekwa michanga. Kwa hiyo tumeshauriana na meneja TARURA, michanga yote ambayo itachimbwa hapa tutakwenda kwenye maeneo ya madampo yale tutafikia ili mazingira yawe safi. Mafanikio yote haya ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya kata Magaoni yamefanywa kukiwa na idadi ya watu 21,746. Kati ya hao K ni zaidi ya 11,000 na M ni zaidi ya 10,000. Kwa hiyo hiyo ndio idadi kamili ya watu wa kata ya Magaoni ni 21,746, na wastani kwa kaya ni watu wanne. Katika idadi ambayo nimeitaja hiyo ya wakazi 21,746 wa kata Magaoni, wengi wao ni watu wa shughuli mbalimbali za kijamii. Kuna waajiriwa wa serikalini, kuna waajiriwa wa sekta binafsi, kuna walimu wanaokuwa na shughuli zao za nasari kujitolea wenyewe, lakini pia kuna wafanyabiashara wakati. Kuna wafanyabiashara wakati na baadhi pia wafanyabiashara japokuwa si wengi sana wakubwa, lakini ni watu kama watatu wanne. Tuna sheli kasipopungua mbili, tuna wafanyabiashara wakati, tuna wajasiriamali pia wa kuuza mboga mboga, wa kuuza chipsi, kuna bodaboda, lakini pia kuna wale wavuvi ambao wanajipatia kipato kwa njia ya uvuvi kule baharini. Kwa hiyo hivyo ndio kazi ambazo zinafanywa na wananchi ambao wanaishi na wakazi hao ambao wako katika kata hii ya Magaoni. Kubwa nasisitiza kupendana, tupendane kwa sababu sote tuna Tanzania, tuna haki sawa, tusichukue sana sheria mikononi, hasa katika hali ya usalama. Kulikuwa na matokeo hapo katikati, vijana kupigana bisibisi, vijana kwenda kutoka kundi moja kwenda kundi lingine, kutoka maskani moja kwenda maskani nyingine, lakini tunashukuru OCD ametupatia polisi kata ambaye kimsingi anasimamia vizuri majukumu yake na tunashirikiana naye katika masuala yote haya ya usalama. Na bahati nzuri sasa hata kwenye misiba, kwenye maharusi anafika na anatoa hizo.